Husika. Hodi. Naam, tumekuja hapa bwana na kijana wetu huyu, lengo ni kumpata Mpangule. Sogea karibu basi. Njoo huku na mama Mpangule. Naam. Bwana, sisi hapa tulikuwa tuna shida na mganga. Bwana Mpangule, je, mganga ndio huyu tumemkuta hapa?
Eh, anakaa hapa.
Labda mzee wetu hapa ndio mganga mwenyewe au sio?
Ah, sio.
Sasa wewe kwa vile tumekukuta hapa kama mwenyeji, ungetusaidia kutuelezea labda mganga kama yupo kwa ajili ya kumsaidia kijana wetu.
Mganga tangu amekufa na wiki sasa mshafariki.
Ah, ni wiki sasa hivi imepita.
Eh, wiki.
Pole blaza Mpangule, pole. Bisama, tumsaidie, pole pole, usijali, utapona.
Mtihani sasa yule natembeaje?
Utapona, usijali mwanangu, usijali kaka, usijali.
Kwa sasa ni kamera, sasa katibu ya vume na tuelewi. Zima ni kamera, tuelewi. Ah.
Oh, zima kamera.
Zima kamera. Ah. Ah.
Kausha, zima kamera.
Katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Ndio maana najikuta naumia sana.
Pole sana, pole sana. Hebu kati kidogo. Drama TZ na East Vines bwana, leo tuko hapa na Mpangule mwenyewe kwa ajili ya kupiga naye story. Tumeongea na mkewe, lakini kwa siku ile ni kwamba Mpangule bwana aligoma kuongea kwa sababu alikuwa na uchungu sana, lakini kwa bahati nzuri tukazungumza na mkewe. Sasa siku hii ya leo tumetimba hapa nyumbani kwake majira ya usiku kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu, Mpangule mwenyewe kwa ajili ya kutuelezea kwamba lile swala la kupata habari kwamba mganga amefariki, je, yeye amelichukuliaje? Kwa sababu ni kitu ambacho kimekuja kwa mshtuko sana, lakini yuko hapa Mpangule mwenyewe kwa ajili ya kuzungumza naye. Bwana Mpangule, habari za saizi?
Habari salama, sio sana.
Kwanza pole sana kwa mazito ambayo yamekukuta, lakini pia vile vile tunataka tupige tu story mbili tatu kwa hii hali ambayo imetokea hivi sasa.
Nashukuru, lakini nikutana na mtihani sana. Nitaka kuongea nashindwa, nianzie wapi, niendelee vipi? Na umenikuta hapa nakaa sielewi mwanzo wala lile, mtihani tu. Mtihani sana.
Pole sana.
Asante sana, nitafanyaje mimi? Naadhirika.
Kwanza kabisa Bwana Mpangule, kwa kitu ambacho kimetokea siku ile ya juzi, baada ya kusikia kwamba mganga amefariki, je, wewe ulilipokeaje lile swala?
Yaani nilipokea nikajikuta nalia tu muda wote, nikata kuongea nashindwa. Unajua mtu ambaye afanyia jambo kama hilo, kanipa dawa kaa hivi hivi, patikana mtihani, alafu sasa naja kumwangalia mtu mwenyewe ashaondoka, imekuwa tafrani aise, tafrani. Inakaa nawaza, naumia, imekuwa mtihani mtihani, yani kwani siku nzima nakuwa nawaza tu mpaka imeingia usiku.
Na labda ulivyosikia zile taarifa, labda kwa wewe ulivyoenda siku ile, mganga labda alikuwa na hali gani? Maana amefariki ndani ya mwezi mmoja tu uliopita baada ya wewe kupatwa na haya matatizo, na ulivyoenda kupata tiba baada ya mwezi mmoja tu yeye akafariki. Ili swala limekuumiza kiasi gani, yani baada ya kusikia kwamba amefariki?
Yaani ni sawa mtu ambaye katokea ghafla, ulikuwa unaona ghafla mtu akaziba macho yako, lazima utapata shida sana, hujui ufumbuzi uko wapi. Na yule binadamu mbali na kazi yake unaifanya utaalamu, lakini yule binadamu aidha akaumwa, aidha akafanya jambo lolote, lakini kwa sababu mtoaji roho ni Mwenyezi Mungu na kila nafsi itaonja mauti, unaelewa vizuri. Kwa hiyo siwezi kujaji sana atakuwa yule iko vipi, hapana, mpakaje ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mengine mnashinda kuelezea, lakini sasa kinachonyuma mimi zaidi alishikilia funguo yule ndo kashaondoka mtihani, nawaza ili hii ni nitafiki itembeaje? Napata nafikiri yake kwa kazi ngumu, mke wangu ni hata nikimbie sio muda mrefu ninavyomjua, yani nitafurani naumia. Nitoka mwanamke yule antia nuksi, yani mtihani ule wa kwanza antia nuksi mimi mpaka nanyanyasa mimi, antia nuksi mpaka nakaa mtihani, najuta kuishi naye. Lakini ningekuwa juu nika tabia hii mimi muda mrefu ngaishaondoka. Akia Mungu ngaishaondoka muda mrefu sana. Lakini sasa nimwambia neno ningejua kuja mwisho wa safari.
Nakumbuka nauli wakati nishafika stendi na kwa mtihani naumia, umia tu mimi nawaza niende wapi? Siku niende kwetu ko Pemba nkaishi tu huko nijifiche kwenye maboti na zulula basi. Wanataka kwenda kwetu Pemba huko. Ndio nyumbani haibu. Kenda huko tena huko haibu. Kija gari kwa Dar es Salaam na tena kutembea ni kwa kupana. Na mtihani tu kwangu. Hata masala vuvu kwenda kuchukua samaki huko nashindwa. Hata kwenda kuvua nashindwa sasa hivi. Wanataka nikivaa boxer navaaje? Kivaa boxer ngoma yote iko nje na kwa mtihani, mtihani jua mtihani. Kwa nabaki na habu yangu mimi, nabaki natetemeka na waza sielewi. Nifanyaje mimi? Yani nabaki nawaza.
Pole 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 sana, pole sana.
Asante sana, lakini naumia moyo wangu. Ile kwa sababu mimi mwanaume na uvumilivu na kona bidi mvumilie matatizo yangu. Sababu sisi wengi kwenye familia wengine wakawa wataona sawa, mwingine atatukana, mwingine atafurahi, ukuja kuna binadamu mwingine anafurahi, yule bora matatizo yako kwa sababu alikuwa anafanya kazi sana apate hela. Sasa kuna wengine wamefurahi ninavyokaa chini hivi, tembea yenyewe imekuwa shida kwangu, ndio maana nilikuwa natembea kwa kubuza mguu, maana sasa kuwa huru kutembea kama mwanzoni. Hii ni kwa mtihani kwangu tu. Jamani.
Na Bwana Mpangule, kwa hii hali mkeo amelichukuliaje hili swala au lipi ambalo alilokuambia baada tu ya wewe kupata habari kwamba mganga amefariki na matumaini yako labda kwa namna moja au nyingine yakawa yamefifia?
Kwanza uje mpaka sasa hivi toka asubuhi nawazo mpaka sasa hivi sijala, sijui nafanyaje. Nimeta piga miayo nachoka sielewi. Sasa hata mke wangu alivyosikia hivi, kwa na siku ile alivyosikia kaumia sana. Yeye hajaumia lakini mimi ndo nimeumia. Unajua mwanamke wasemanga ndugu yako ni mwanao tu. Mwanamke ni sio ndugu yako, kwa sababu leo akiachana na mimi akaamua nikampa talaka, ujue akienda kwa mwanamume mwingine anaolewa. Lakini ndugu yako ni mwanao. Lakini bado sijajaliwa kupata mtoto, ndio maana nikijaliwa kupata mtoto kwa yule mke wangu sasa nikisema nenge, huyu ndo mwanangu mimi atanilisi mimi. Shughuli zangu zote atalisi yeye, mikoba yangu, kila kitu. Sasa mtoto hajajaliwa. Kwa hata Mungu hata akakata mwezi akaondoka. Mimi nitafanyaje na vile? Nitamfukuza yule mtu mzima, nitamshikia mkono au fimbo? Siwezi. Na mwanamke kwanza, kwenye maisha yangu mimi nilivyofundishwa, madrasa, kumpiga mwanamke ni dhambi. Japokuwa wale viumbe wanakosea, hawajakamilika, wale wako sababu kutulea sisi. Lakini sasa imekuwa mtihani, mtihani, asubuhi mtihani, yani wiki yote imekuwa mchana wa masonge songe tu. Hata kulala siwezi kulala, nalala chali hivi hivi, nalala chali, nyosha mguu, eka kichwa, mikono hivi, wala kulala kifudifudi siwezi. Ubavu sitapata shida tu, maana nikisema eti nilale kifudifudi hivi utafikiri nyoka ananitembelea mguuni. Mpaka sometime nikilala ndoto naona kama nyoka ananitembelea, napata shida sana, shida. Nikivaa suruali anchola, akivaa msuli akala kama mimi kama nazeeka sana. Sasa kwa mtihani, mdi wangu mdogo, lakini mama yangu niko kama babu wa miaka 9, babu wa miaka 200, na kwa mjau ja mtihani kila mara, enda huku ncheka, kwenda kule ncheka huku, yani inakuwa tafurani kila mara. Sasa nashinda nifanyaje? Hapo ndo nawaza nawazua, je, mtu atoa namba huyo, je atanisaidia mimi au ndio yale yale mazongi itakuwa paka mguuni? Ndio waza tu hapa, nawaza nawaza. Jamani, dunia ajabu, ulimwengu shujaa. Ya jamani, mtihani.
Pole pole sana, pole sana Mpangule, pole sana. Mama mkeo amesemaje yeye labda?
Mke wangu la kusema hana, lakini anang'ang'ania tu, nipone haraka, kama hawezi kupona mimi, aondoke.
Aisee, kumbe imefikia huko.
Nafanyaje?
Maana jana kama nakumbuka vizuri ni kwamba alizungumza akasema kwamba iwapo, yani kuhusiana na swala la yeye kuondoka, alisema kwamba yeye hatofanya hivyo, hatakuwa na wewe. Na jana tulizungumza naye, bahati mbaya wewe haukuwa tayari kuzungumza, lakini yeye tulizungumza naye, alisema kwamba yeye hatoondoka labda kukuacha kwa sababu una hili tatizo. Alisema kwamba atabaki na wewe, lakini imekuwaje tena mpaka amesema kwamba iwapo kama hutopona yeye ataondoka?
Ndio hivyo, mwanamke ni mtu wa kushikwa masikio na watu. Takuwa marafiki zako, sababu anatoka muda mrefu nje na watu wengi walikuwa wanamtamani mke wangu. Je, mke wangu alhamdulillah, mke wangu mzuri sana, mzuri, napenda rangi, yani napenda rangi ambayo nyeusi, chocolate color, ina raha hata kukaa ndani, mashallah unafurahi.
Lakini sasa kuta mimi rangi nyeupe mimi siwezi, mke wangu nimeridhika naye mzuri. Kuna watu wanamnyapia nyapia, anamtamani. Basi ni hali ninakuwa nayo, kwa sababu mwanamke ni ana mtihani, ana changamoto, akipa 200 300 kuniacha kawaida, lazima ataniacha. Aje mwanaume huyu mdude mshipa, nitakuwaje? Nitatembea na mimi vipi? Maana kwenda kwa ndugu zake aibu. Maana hata nikivaa kanzu nikitembea, hata kama nitakuwa nini, itakuwa jao, nitatembeaje? Maana nikitembea itakuwa ni kuenda hivi yani. Yaani kama fimbo ya babu, yaenda yarudi, yaenda yarudi, yakuwa tafurani kila mara. Na mimi nakaa ndani kama nina mimba, niko ndani tu. Niko ndani kama nani insele, nimekaa nawaza. Mimi natembeaje? Atokaje? Inachoweza sana. Na kwanza nawaza kazi. Unajua kukaa mtu ambaye anafanya kazi, mtu ambaye yuko chini muda wote, wazungu wanakuambia 24 hours unafanya kazi, 24 hours uko nyumbani. Mtihani shekhe.
Pole sana, pole sana. Na labda umezungumzia issue ya ndugu, labda ndugu na watu ambao wa familia yenu labda wanalizungumziaje hili swala, kwa sababu sasa hivi limeshafika mpaka mitandaoni na watu wanalifuatilia. Ndugu wao wanalizungumzia?
Ndugu ananipigia simu, nitakupokea sipokee, na wajibu nini? Lakini najua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo hili litaisha. Lakini usipokuwa na mwanzo likakosa nini na mwisho. Wa mwisho anakuwa kwanza, labda huyo wa mwisho atakuja kwa kwanza, atakuja kwa mimi ataisha. Kwa hiyo maisha ni duara, labda nazunguka siku nitakuja kufikia pale pale nitakaa sawa. Kwa hiyo labda uweze juu ya Mungu mwenyewe, Mungu naomba Mwenyezi Mungu anisaidie, insha Allah nitarudi. Ona vizuri. Msingi tu nitakuwa na nia yangu. Nia yangu ya thabiti ya Mwenyezi Mungu nisaidie jambo hili lipunguke nalo liishe. Kweli nitaenda kwa mtaalamu, nitaenda kwa shekhe, lakini jambo langu zima nitaenda kwa mamposa wapi, lengo jambo langu hili liishe. Umeona? Siko sipendi mimi niende kwa mtaalamu au wapi, ile haibu sio nzuri. Sasa nitafanyaje mimi? Inakuwa sitafurani.
Hizo ni moja kati ya changamoto. Changamoto ipi ambayo labda inakusumbua sana kichwa kwa sasa hivi kwa hali uliyokuwa nayo?
Changamoto nyingine kutembea, sio hadharani, kutembea tu changamoto nakuwa napata shida. Yaani kama nina miguu mitatu kama jini. Unajua kuna wengine majini mengine wanakuwa miguu mitatu, minne, yaani inakuwa hivyo, nakuwa shida kutembea, nakuwa shida sana, natembea kama naeka mikono nyuma hivi kama babu. Natembea sasa hivi, kutembea kawaida siwezi. Kwa hiyo nitembea natembea kama babu, nimepinda mgongo kidogo, natembea kwa kujirelax. Kwa sababu kama kutembea kidogo kama kidogo kunje kunje sura fanya fanya hivi. Haiwezi kutembea umenyoka hivi. Ni lazima tu. Kwa hiyo naficha ile aibu ile, ndio maana muda mwingi navaa nsuli, na pasoli nipata suli na katembea na najikunja hivi kama babu.
Kwa hali uliyokuwa nayo sasa hivi umesema kwamba hata ufanyaji wako wa kazi au shughuli ambazo ulizokuwa unajishughulisha nazo hapo awali imekuwa kidogo ni ngumu. Je, kwa upande wa familia yako ni nani ambaye anasupport familia yako kwa ujumla kwa sasa hivi?
Sasa hivi kuna mtu tu yupo anisupport, rafiki yangu. Sasa hivi ametoka. Kama asubuhi katoka arudi jioni, ananipitishaga msamelea mko hivi hivi. Ndugu zangu, marafiki zangu ni ngumu. Mimi ni mtu ambaye kukaa jambo langu nakaa nalo moyoni. Kama mwingine nitamwambia nisaidie, atakwambia leo mtu atakumwisho siku anaomba msaada, mwisho wa siku atachoka. Kwa sababu tuko naomba msaada, wewe waomba tu msaada, msaada utakuchoka. Lazima unaposaidia mtu na ujibebe. Sasa mtu bibi kwa mtu ataka nikikosa kula na lala na njaa navumilia. Najua kesho nao siku.
Labda Bwana Mpangule, kwa sasa hivi hapa, siku ile kama nakumbuka vizuri, siku ile ya juzi kama sikosei, tulivyokutana na mzee pale alivyotuambia kwamba mganga ambaye alikusaidia hapo awali amefariki. Na yupo ndugu yake ambaye tayari ameshalisishwa ile mikoba na ana uwezo wa kukusaidia. Je, upo tayari labda kwenda kwa ndugu wa mganga yule kwa ajili ya kwenda kujaribu pia, kwa sababu namba ya huyo ndugu yake tulipewa na mzee pale. Je, labda uko tayari kwa ajili ya kwenda kupata msaada kwa ndugu wa mganga ambaye amefariki, japokuwa ndugu yake yupo na pia ana uwezo ule ule? Tunaweza tukaenda labda ili tuweze kupata ufumbuzi wa hili swala.
Yaani mimi ninachoomba, kama wewe mtu ambaye kachwa mikoba si nini, ninachoomba tu nipone, ndio hilo ninachomiomba. Jambo langu nipone liishe. Hilo ndio la muhimu sana. Lakini kama ni mganga, sio mganga mimi sijui, bado tu jambo langu nikishapona nitibiwa nitafurahi.
Na kwamba nitaenda kwa sababu nina shida. Ningekuwa sina shida mimi ningekaa pembeni nifanye mambo yangu. Kwa sababu mimi nina shida, lazima niende. Maana bila kwenda nafikiri naponaje sasa mimi? Maana mimi mjanja kuanzia kwenye kiwiliwili kuja kichwani, mikononi ndo mjanja. Huku chini sina shughuli. Maana kama ndo kama jogoo tena akisimama huko utafikiri mwamvuli umefungwa kwenye mvua. Jifunika mwamvuli. Unaona kama ni aibu kwa watu ambao wananiangalia vijana. Yaani unakuwa kwangu mtihani tu kila mara, yani nashinda kuongea, yani inakuwa naona najikuta naumia sana.
Pole sana, pole sana. Hebu kati kidogo. Naam, ehe, je, Mpangule, tunazungumzia ishu ya kukupeleka wewe kwa mganga kwa ajili ya kwenda kupambania ili swala kulitatua mambo yaende sawa. Je, uko tayari?
Kwanza mimi sio mgumu kwenda, la kwanza. Una vizuri. Mimi sio mgumu kwenda. Lakini sana nahofia kwenda kama siku ile tumetoka mimi na nyinyi tuenda fahari, mambo yamekuwa tofauti. Si mmeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi naomba kwanza nyinyi na watuma muende kwa Mwenyezi Mungu atawajalia, muende hadi kule. Mjue kabisa yule mganga yupo, na baada ya hapo ndo mnipigie simu nipate uhakika, ndo nifanye mpango mimi nije. Lakini sasa shida kutoka hapa, kwa sababu mimi kutembea sijiwezi. Kutoka paka kule mwenyewe akafeli ndio yale yale. Nitakuwa napata maumivu mara 4 mara 5. Itakuwa mtihani kwangu tu, mtihani, mtihani.
Kwa hiyo siku ile ulivyotoka hapa mpaka kule inakuwa ilikupa shida kidogo.
Yaani kwanza la kwanza mimi kutembea bila usafiri. Yaani mimi baba mtu anaweza nikodisha hata pikipiki au chochote kile. Nipande niende. Lakini sema au gari hata bajaji. Laiti masala nitembee kwa mguu. Kwanza hii tabia kukaa kutembea kama babu ndio sipendi, nachukia mimi. Yaani nachukia sana, nachukia sana. Ndio maana kuna muda mimi nataka kutembea nashindwa, nakuta naburuza miguu tu, yaani kama nimezeeka. Sasa ni kwangu jambo inakuwa ni ngumu kwangu. Sasa unafikiri mimi nafanyaje?
Pole sana, pole sana. Basi sawa, sisi tutaenda. Labda tukifika kule ili tukujulishe labda maana kwenda kurudi itakuwa kidogo mtihani kama unavyosemaga. Je, labda tukifika kule sisi tutakupigia simu. Unasemaje kwamba tutakupigia simu kwamba mganga yupo, utazungumza naye wewe mwenyewe alafu atakupangia tarehe ya kwenda. Unasemaje mpango?
Yaani bora hivyo mnifanyie hivyo. Nikikaa sawa na mimi ndo napata moyo sasa wa kutoa mguu wangu, umeona vizuri, kuja huko. Lakini ndio kurupuka tu kwenda sehemu bila yani bila mfumo wowote ule. Naje kama nifika kule na kashaondoka kafariki au hayupo, si ndio yale yale na kwa mtihani. Ndio maana nimeamua nikae kwanza wasikilize nyinyi. Kama mtaenda huko fanyeni kila kitu mmalize. Mkinipigia simu ndo napata sasa, hapo ndo niko tayari kwenda. Na mimi napata moyo hata hivi nitapona.
Labda una imani na mganga huyo ambaye ameachiwa mikoba na mganga aliyefariki?
Mimi na imani yangu. Kwa najua kama ukachua saa, ila mimi naangalia imani yangu. Ikiniponya basi heri. Mungu atamjalia.
Na je, mkeo kwa sababu hapo tokea awali alikuwa hapendi ili swala la wewe kwenda kwa waganga. Je, amelizungumziaje ili baada ya kusikia kwamba mganga amefariki? Yeye reaction yake ilikuwa
Aliumia, lakini sasa maji akishamwagika azoreki unafanyaje? Lazima tupambane nayo, matatizo hayakimbiwi. Matatizo yanakabiliwa kila siku. Ukikimbia jambo si suluhishi. Gari, bajaji, pikipiki na ikiharibika au mtu akiumwa lazima aende hospitali akatibiwe. Sasa mfano mtu anaumwa akae ndani ndani. Sitajifia ndani. Ficha maradhi kifo muumbo, lazima mtu upambane kubaliana na hali. Maana ukikaa sasa kimya wafuata kusaidia nani mtihani? Huwezi kabisa, huwezi.
Je, ndugu Mpangule, hatuombei ili swala litokee, lakini iwapo kama ikatokea tu kwamba mkeo uvumilivu ukamshinda akaamua kuondoka, ili swala labda litakuathiri vipi au labda umejipanga vipi kulipokea?
Unajua, nataka nitolee mfano hapa. Kwenye mpira kuna haya mawili. Kuna kufungwa na kushindwa. Kwa hiyo tokeo lote ambalo litatokea mbele yangu, sisi kujua mbele ya Mungu mengi. Na kila dakika mbili tumefungwa macho sisi binadamu. Kwa hiyo linatokea mbeleni nitalipokea kwa mikono miwili. Kama nzuri inshallah nitaichukua, kama baya basi nitaliombea dua, nitachukua nalo yote ya kwangu, nitamtupia nani sasa? Matatizo yote ya kwangu niyapokee, kama baya haya, zuri haya, inshallah nitachukua basi.
Ehe.
Naam, labda hapo ukituambia Bwana Mpangule, kwa hii zahama ambayo unaipitia, changamoto kama nilivyokuuliza hapo awali, je, kwa yule mwanadada ambaye mwanamke wako wa kwanza kabisa ambaye inasemekana kwamba yeye ndiye aliyehusika katika hili swala ambalo limekukuta, una lipi la kuzungumza labda kuhusiana na yeye?
Yeye mi namwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, yeye binadamu namwombea, simlaumu sana, na alivyoamua mi siwezi kumjibu kwa ubaya, ila sasa nimejifunza pia cha ingine hapo, lazima sasa jambo langu likipona tu kwa yeye Mwenyezi Mungu, lazima mimi nijiweke sawa, nioge, nijiweke sawa kabisa. Kama baya unaweza kaja baya kwa mwanamke mwingine ni ngumu kunipata, na aliwezi ng'oo. Nasema hivyo hata kama ananiona ananisikia, amefanya hivyo mwenyewe. Ila jambo lingine na akija kujifanyia upumbavu mwingine kama huu tena, Aisha itamrudia yeye, atakuwa na nini na marudio yake kwenye kifua mpaka kwenye miguu, na utafia ananyonyesha majambazi. Yaani huo ndio ukweli, yaani akifanyia upumbavu tu namgeuza mwanaume kwa mwanaume juu mwanamke tie na umbile la kiume. Sasa je, watamchukuliaje ndugu zake? Kama mimi nijigange sasa hivi, nijifanye nijiweke sawa, maana roho bila mwisho na roho tofauti, lazima niwe na roho ngumu ya simba sasa hivi.
Je, labda ex wako ambaye kama ulivyosema kwamba inawezekana kwamba yeye ndiye aliyekufanyia haya mambo ya kishirikina ambako kawa na hali kama hii, je, alishawahi kukutafuta, ushawahi kuonana naye au ushawahi kusikia chochote kile kuhusiana na yeye tokea upatwe na hili janga?
Hapana, ananitafuta kwa namba nyingine, anapiga namba nyingine, mimi sipokei, lakini sina namba ya kuonana naye na hasahau kabisa, siwezi kumrudia kwa design yoyote. Mi huwa nikishatoka kwenye shimo moja nikirudi kwenye shimo la zamani ngumu. Sasa natafuta machaka mengine ambayo kama nilipata limetulia, lakini chaka lile kwa lina minyoka, lina matembo, lina kila kitu, lina machui, hapana, nitang'atwa. Bwana, nimeshindwa, nimejifunza mengi, siwezi. Yaani siwezi kabisa, siwezi. Yaani siwezi.
Je, mkeo huyu wa sasa hivi anamzungumziaje bibi ambaye amepita, ambaye anasemekana kwamba ndo aliyekupiga hili zongo?
Na laiti mke wangu angemuona yule ex wangu wa zamani, haki ya Mungu nakwambia, yule ex wangu wa zamani angechezea hata kisu cha tumbo, angechezea hata vibao vya uso, navyomjua mke wangu Bi Salma huyo. Yaani angechezea makofi, angepigwa mwanangu mpaka angeomba po. Kwa sababu kwanza mke wangu mimi Bi Salma bondia. Yaani ngumi ngumi hizi sikucheza kupiga ngumi, unaweza kuja umepigwa ngumi, umpigwa ngumi na jini. Mkono wake mzito. Ndio maana kutoka mimi namheshimu, hata kama mambo yake mimi nampenda sana mke wangu. Ili wajue nampenda, ndio maana anavumilia, aondoke, arudi, achepuke hapa, hata apate hata mimba ya mtu, mimi nitaipokea. Ni mke wangu. Kitanda kizae haramu. Mtoto mwenzio wako anize nimkatae. Hata kama nimefunga goli moja kwa mke wangu kwa mtu mwingine, sawa, nitapokea. Kitanda kizae haramu.
Sawa sawa. Basi asante sana kwa muda wako, sitaenda kwa mganga kwa ajili ya kuzungumza naye leo leo, hatutolaza damu bwana. Tutarudi tena baada ya kupata mrejesho kutoka kwa mganga.
Basi inshallah, karibisha sana jamani. Mimi nimeshinda kuwapata soda maana niko ovyo. Yaani kama niko naona hata aibu. Hata maji naona aibu kuinuka. Mke wangu. Shida nani tena?
Sawa, hamna shida, asante.
Basi inshallah karibuni sana jamani. Nimesimama hata soda nimeshinda kunywa.
Wala usijali.
Nisameni sana jamani.
Asante sana, asante sana. Pole sana bro.